Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Huyo Misibuza, nampenda Misibuza. Of course, muziki wa Bongo Flava for this time umekuwa na changamoto nyingi sana, lakini wasanii wameendelea kuwa wabunifu siku hadi siku. Bongo Flava kukiwa na changamoto nyingi, basi wasanii wetu wamekuwa wakikimbilia kwenye taarabu ama miziki mingine. Lakini for this time tunaendelea kushuhudia wasanii wetu wa kibongo wamekuwa wakikimbilia kwenye mziki wa uswahilini, mziki wa kisingeli. Of course, wasanii wengi wa sasa wanafanya singeli, na hapo mwanzo singeli ilikuwa inatafsiriwa kuwa huenda utakuwa ni mziki wa kihuni, lakini kwa sasa mpaka wasanii wa Wasafi wamekuwa wakiimba singeli. Diamond Platnumz alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao waliingia studio na wakafanya singeli. Of course ni nyimbo ambayo ilipendwa sana na ilihiti sana. Ukiachana na mdogo mdogo, pia Diamond Platnumz alishawahi kushirikishwa kwenye wimbo wa singeli na msanii fulani kutoka huko nje. Lakini for this time tunaendelea kushuhudia Rayvanny, Lavalava, Harmonize wote wamekuwa wakifanya singeli kama mziki wa kawaida, lakini pia wamekuwa wakifanya singeli kama mziki wa kinyumbani nyumbani. Hapo awali singeli ilikuwa inafanywa uswahilini tu, lakini kwa sasa singeli imekuwa ni mziki wa kiasili. Umegeuka kuwa mziki wa kiasili, hapa nikimaanisha asili ya Tanzania. Kuna uwezekano wamekuwa wakitumia muziki wa kisingeli hasa hasa watu wa pwani mwambao na watu wa Dar es Salaam ndio watu pekee ambao wanapenda sana kutumia mziki wa singeli. Lakini pia for this time tunashuhudia mziki wa singeli unakwenda kuwa mziki wa kimataifa, kwa sababu wasanii wakubwa wa Tanzania wamekuwa wakifanya singeli. Miezi kadhaa iliyopita Harmonize alikuwa ni msanii ambaye aliweza kuachia singeli. Wimbo wake wa singeli ulikuwa ni wimbo ambao ulipendwa sana na uliweza kufika mbali sana, lakini pia comment mbalimbali za wadau mtandaoni wakasema kwamba Harmonize umeishiwa mashairi, baada ya kushindwa kuimba nyimbo za kawaida umeamua ukimbilie kwenye singeli. Na hizi ni dalili ambazo zinaonyesha kwamba muziki wako unaelekea kufa na muziki wako unaelekea kupotea kabisa, na huu ndio mwisho wa Harmonize kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Bwana, lakini hatukukaa sana, pia Meja Kunta pamoja na Lavalava wakaachia singeli. Hapo ndipo watu wakaanza kuelewa kwamba aha, kumbe mtu akiachia singeli haimaanishi kwamba amepotea kwenye game la muziki, bali ni ubunifu tu ambao umekuwa ukitumika katika kuendelea kukuza soko la muziki nchini Tanzania. Lakini for this time tumemshuhudia tena mwanamuziki Rayvanny kutoka Usafini WCB Wasafi, na yeye siku ya leo ameweza kuachia wimbo wake mpya kabisa wa singeli ambao unaitwa Misibuza. Ndani ya wimbo huo amemshirikisha mfalme wa singeli ambaye ni Dulla Makabila. Of course ndani ya wimbo huo Rayvanny ameweza kuongelea mambo mengi sana ambayo inasadikika watu wa Buza ndio huwa wanafanya. Lakini ndani ya wimbo huo ameamua kumzungumzia mwanamke ambaye amembatiza jina la Misibuza, hapa akimaanisha kwamba ni mrembo sana wa huko Buza na amekuwa akiwakimbiza watu huko Buza. Lakini yeye jinsi alivyomuimba, ameimba ni kwamba anaonekana ni mrembo, lakini mambo yake ambayo amekuwa akiyafanya ni mambo ya Kiswahili sana. Moja kati ya mstari ambao kidogo umekuwa na shamsham nyingi ni pale ambapo anasema kanunua dela jipya lakini chupi la zamani. Of course haya ni mambo ya Uswahilini kwamba mtu ananunua dela jipya kabisa lakini chupi lake ni la zamani. Hayo ni maneno ya Rayvanny kutoka Wasafi Usafini. Of course kitendo cha Rayvanny kuweza kuachia wimbo wa singeli ni kitendo ambacho kimewatoa watu kwenye leli. Wengi wao wameanza kusema oho, na wewe Rayvanny umeishiwa mistari. Lakini pia wengine wanasema no, Rayvanny anamfuata Harmonize baada ya Harmonize kuweza kuachia wimbo wake wa singeli na ukafanya vizuri, basi na yeye Rayvanny ameamua kumfuata Harmonize, ama anafuata nyayo za Harmonize. Ama Rayvanny hawezi kufanya kazi bila kumwangalia Harmonize kafanya nini, na ndipo na yeye aweze kuingia studio. Haya ni maoni ya watu mbalimbali huko mtandaoni kuhusiana na wimbo huu mpya kabisa wa Rayvanny ambao unakwenda kuteka jiji. Ni wimbo ambao unaamsha sana, anakwambia huyo Misibuza, nampenda Misibuza. Lakini nikurudishe nyuma ni kwamba Rayvanny na Harmonize walishawahi kuwa na urafiki wa hali ya juu kipindi ambacho walikuwepo kwenye lebo ya WCB Wasafi. Lakini pia for this time baada ya Harmonize kuweza kujiondoa kwenye lebo ya Wasafi, basi hata hivyo Rayvanny na yeye amepunguza ukaribu na Wasafi. Moja kati ya big exclusive interview ambayo aliweza kuifanya siku za hivi karibuni, Rayvanny aliweza kufunguka kuhusiana na ukaribu wake pamoja na mtu mzima Harmonize. Lakini pia Rayvanny aliweza kufunguka na kusema kwamba yeye alikuwa anamtetea sana Harmonize kipindi ambacho alikuwa anataka kuondoka kwenye lebo ya Wasafi. Lakini pia hakufurahishwa kabisa na kitendo cha Harmonize kuweza kujiondoa kwenye lebo ya WCB Wasafi. Alijitahidi sana kuongea na mameneja waweze kumpa haki zake zote stahili mwanamuziki Harmonize ili tu aweze kutulia na aendelee kubaki kwenye lebo ya Wasafi. Lakini jambo hilo lilishindikana na ilifika wakati mwanamuziki Rayvanny alianza kuwalaumu mabosi wake wa WCB Wasafi, Diamond Platnumz, Babu Tale pamoja na Mkubwa Fella. Lakini pia hata Salam SK aliingia kwenye listi ya watu ambao walikuwa wanachukiwa sana na msanii Rayvanny. Yote hayo Rayvanny alihisi kuwa Harmonize ananyang'anywa haki zake na hapewi haki zake za msingi, na ndio sababu ambayo ilimfanya Rayvanny awe upande wa Harmonize. Lakini baada tu ya Harmonize kuweza kuondoka kwenye lebo ya Wasafi, maneno mengi aliweza kuendelea, lakini pia Rayvanny aliweza kupewa ukweli wote wa mambo machafu ambayo alikuwa anayafanya mwanamuziki Harmonize. Moja kabisa, Rayvanny akaambiwa, ulikuwa unamtetea Harmonize, alikuwa anatafuta watu, anawalipa pesa na anawaambia hebu kuweni mnanishindanisha na Diamond Platnumz ili na mimi niweze kupata attention. Hiki ni kitu kikubwa ambacho alikuwa anakifanya mwanamuziki Harmonize kipindi ambacho alikuwepo Wasafi. Of course, baada ya kujua jambo hili mwanamuziki Rayvanny na yeye amekata kauli, hamsikilizi tena Harmonize, lakini pia hamzingatii kama mwanzo, na for this time anamuona snitch. Lakini game la muziki wa Bongo Flava limeendelea kusonga mbele. Rayvanny anaweza kujifunza kitu kutoka kwa mwanamuziki Harmonize, lakini pia hata Harmonize anaweza akajifunza kitu kutoka kwa mwanamuziki Rayvanny. Lakini for this time inaonekana dhahiri kwamba Rayvanny ameiga zile nyayo za mwanamuziki Harmonize. Harmonize alipita na kisingeli na kikafanya poa, na yeye Rayvanny ameamua apite na kisingeli ili kifanye poa na aweze kwenda mjini. Hapa nikimaanisha kwamba kazi yake iweze kufika mbali zaidi. Lakini utofauti ni kwamba Harmonize yeye aliluka na kisingeli peke yake pasipo kumshirikisha msanii yoyote. Lakini kwa upande wa mtu mzima Rayvanny, yeye amemshirikisha Dulla Makabila ambaye ni mfalme wa singeli nchini Tanzania. Ni msanii pekee ambaye anafanya singeli na amekuwa akipostiwa na wasanii wakubwa kutoka nje ya nchi. Huyo ni Dulla Makabila. Lakini pia Dulla Makabila amekuwa akijiita mfalme wa singeli, akimaanisha kwamba yeye ndiyo namba moja kwenye singeli. Ameamua ampe airtime Rayvanny kwa kushirikiana naye kwenye ngoma ya kisingeli kali sana. Of course, kama utakuwa bado hujakiona basi ingia YouTube, andika Rayvanny Misibuza, kitakuja kisingeli ambacho ni babu kubwa. Utaweza kusikiliza ladha za kipekee za Uswahilini, lakini pia utaweza kuenjoy mziki mzuri kutoka kwa msanii Rayvanny pamoja na Dulla Makabila. Of course, dondosha maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kuungana na sisi kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Huyo Misibuza, nampenda Misibuza. Of course, muziki wa Bongo Flava for this time umekuwa na changamoto nyingi sana, lakini wasanii wameendelea kuwa wabunifu siku hadi siku. Bongo Flava kukiwa na changamoto nyingi, basi wasanii wetu wamekuwa wakikimbilia kwenye taarabu ama miziki mingine. Lakini for this time tunaendelea kushuhudia wasanii wetu wa kibongo wamekuwa wakikimbilia kwenye mziki wa Uswahilini, mziki wa kisingeli. Of course, wasanii wengi wa sasa wanafanya singeli, na hapo mwanzo singeli ilikuwa inatafsiriwa kuwa huenda utakuwa ni mziki wa kihuni, lakini kwa sasa mpaka wasanii wa Wasafi wamekuwa wakiimba singeli. Diamond Platnumz alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao waliingia studio na wakafanya singeli. Of course ni nyimbo ambayo ilipendwa sana na ilihiti sana. Ukiachana na mdogo mdogo, pia Diamond Platnumz alishawahi kushirikishwa kwenye wimbo wa singeli na msanii fulani kutoka huko nje. Lakini for this time tunaendelea kushuhudia Rayvanny, Lavalava, Harmonize wote wamekuwa wakifanya singeli kama mziki wa kawaida, lakini pia wamekuwa wakifanya singeli kama mziki wa kinyumbani nyumbani. Hapo awali singeli ilikuwa inafanywa uswahilini tu, lakini kwa sasa singeli imekuwa ni mziki wa kiasili.
Umegeuka kuwa mziki wa kiasili, hapa nikimaanisha asili ya Tanzania. Kuna uwezekano wamekuwa wakitumia muziki wa kisingeli, hasa hasa watu wa pwani mwambao na watu wa Dar es Salaam ndio watu pekee ambao wanapenda sana kutumia mziki wa singeli. Lakini pia for this time tunashuhudia mziki wa singeli unakwenda kuwa mziki wa kimataifa, kwa sababu wasanii wakubwa wa Tanzania wamekuwa wakifanya singeli. E bwana, miezi kadhaa iliyopita Harmonize alikuwa ni msanii wa kwanza miezi kadhaa iliyopita Harmonize alikuwa ni msanii ambaye aliweza kuachia